Hi love, jamani, karibuni tena darasani. Leo nimewaletea flat twist. Ni wengi mmeniomba hii nywele, sijui mnanielewa. Okay, haya. Tutaichambua kinki yetu and then tutakata mstari alafu tutaanza kutwist pale mbele kidogo tu. Alafu unachukua nywele yako unaichota na kichana, unaongezea rasta, unachukua ile nywele uliyoichota and then unaenda unaibana pale. Sawa sawa, unachota tena nywele na kichana. Tunatumia kichana kwa sababu kwa wale ambao hamjui kusuka stitch itakuwa ni rahisi wewe kutwist nywele yako ikakaa vizuri. Sawa? Kama unaongezea rasta, ongezea kwanza rasta ndipo uende ukaibane nywele yako. Sawa sawa? Umeona jinsi tunavyoachanisha nywele zetu, tunachota na kichana hivi. Umeona nywele tunavyoichukua hii hapa. Sawa? Lakini kwa kuwa tunaenda kuongezea rasta, tutaongeza rasta and then tutaimix, tutaibana nywele yetu alafu tutakuwa kama tunaitwist. Sawa sawa? Okay, so tutaendelea na nywele nyingine vile vile. Uzuri wa hii nywele ni kwamba hata kama hujui kusuka, yaani ukifuata the way na kuelekeza, ni unajua faster, tumeona. Unaongeza rasta, unachota nywele, unaibana, una twist. Tunaelewana? Kama rasta yako imetoshea, usiongeze rasta, chota nywele zako na kichana chako, zibane, zitwist. Sawa? Unapoitwist na mkono kawaida, make sure kwamba na ile rasta ambayo ni ya juu unaitwist, alafu unakuwa kama unazipishanisha, yani kama unasokota njia mbili. Yani hii ni njia mbili, sema tu ni ya mlazo, na ndio maana tunaita flat twist. Yani ni twist lakini ambayo iko flat. Tunaelewana? Haya, kuna wale ambao mnaweza mkaona hii nywele ya kwanza wakasema, ah, madam nywele ni ngumu jamani, mimi hata sijui kama nitaweza. Hapana, bado ni mapema sana. Ndo kwanza tumeanza kujifunza flat twist. Kwa hiyo make sure kwamba unaangalia video mpaka mwisho. Kuna wale ambao mna tabia unaangalia video pap unaruka ruka. Hapana, utajikuta end of the day umetumia muda wako na kitu hujakielewa. Tenga muda wako kama mimi ambavyo natenga muda wangu kukufundisha wewe. Tunaelewana? Okay, haya. You see ninachokifanya. And then nitaongeza rasta, nitachota nywele yangu na kichana kama hivi, nitaibana. Alafu nitaitwist, nitachukua ya chini nitapishanisha na ya juu. Sawa? Kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Kwa hiyo ukishaitwist twist alafu ndo unaenda kuipishanisha. Umeona tu? It's very simple jamani. Kuna wale wateja ambao mnatamani kusuka flat twist. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana. Tunasuka nywele aina zote. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Okay? Haya, tuendelea kusuka flat twist yetu. Jamani, karibuni sana mweze kujifunza nasi. Karibuni katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo chetu sisi kimesajiliwa. Tunafundisha kusuka nywele aina zote. Tunafundisha kufanya makeup aina zote. Kwa hiyo karibuni sana. Namba yetu ni hii ambayo unaiona kwenye screen. Kuna wale ambao kila siku wanasema jamani mimi nimechelewa sijui nini. Hapana, kama ndo unaiona hii video basi nikwambie bado ni muda mwafaka wa wewe kuja kusoma. Mafunzo yetu sisi ni endelevu. Tunaelewana? Umeiona leo, umeiona kesho, njoo tukufundishe. Jamani, kuna wale ambao utasikia, oh, mimi nina degree kwa hiyo siwezi kwenda kusoma kusuka. Pia sisi tuna degree lakini tunasuka. Kwa hiyo njoo tukufundishe, usikae nyumbani, usikae yani hivyo. Ukija kujifunza kusuka utaweza kukidhi mahitaji yako, sawa sawa, utaweza kujiendesha wewe, kusaidia wazazi, kumsaidia mume, kusaidia wadogo zako. Hii ni fani kama zilivyo fani nyingine, tuondoe ile dhana ambayo ususi ni another issue. Sasa kwa karibuni sana, njoo tukufundishe, hautojutia muda wako. Mi mara nyingi nawaambia sipendi kuongea sana. Ukipata tu mtu yoyote aliyosoma kwa Farida akwambie, kwa njoo darasani, hutojutia. So upande wa chini mmeona kama kuna nywele nimeiacha, eh? Basi angalia hii video mpaka mwisho, nitakwenda kuambia matumizi ya hiyo nywele. Tutaenda tutakata mstari mwingine. Kuna wale ambao mnatamani kuja kusoma alafu mko mbali, either una wish kuja kusoma and then kwamba uko busy, labda una saloni yako. Jamani, tuna online class ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kuiendeleza fani yako. Utalipia shilingi 12,000 tu. Wanaosoma online wananielewa. Sawa, video kama hii unakuwa nao kwenye simu. Tukikutumia WhatsApp unakuwa una uwezo wa Kaa nayo kwenye simu muda wote tu, ukihitaji unaiangalia. Kwa hiyo tunakutumia video tofauti tofauti, mwalimu anakuwa anaelekeza. Kwa hiyo karibu sana. Unapowahi kulipia WhatsApp ndipo utakapojifunza vitu vingi. Namba zetu ni hizo ambazo unaziona kwenye screen. Mambo yasiwe mengi. Njoo lipia, jina ni Farida kama kawaida, then tukuunge kwenye group. Sawa sawa? Haya, tuendelee kusuka flat yetu. Kuna wale ambao mlikuwa mnasema pale mbele unaanzaje? Pale mbele ni kawaida tu. Ingekuwa ni kibutu tunakata kibutu tunakigawa mara tatu. Kwa kuwa ni flat twist, tuna twist ni mara mbili. Kwa hiyo tutaigawa mara mbili. Sawa? Unaongezea rasta, unaibana nywele yako kama hivi, alafu unaenda unaitwist. Sawa? Okay? Unaitwist kama hivi, alafu tena unaenda kuongezea rasta. Umeona, una twist hivi, alafu unachota nywele nyingine. Kama utahitaji kuongezea rasta, ongezea rasta kabla haujabana rasta. I mean haujabana nywele. Kwa hiyo utachota rasta yako, utaiongezea, utakwenda utachota nywele ya mteja ndo utaibana na kuanza kutwist. Ukitwist, pishanisha ya chini na ya juu, tunaendelea tena. Tutaendelea tena. Sawa, ongeza rasta, ibane kama hivi, chota nywele yako, ibane. You see? Unaona ninachokifanya? Itwist kama hivi ambavyo unaona. Sawa, and then pishanisha. Kwa hiyo kuna wale ambao labda sometimes unaweza ukawa unafanya mazoezi lakini unakosea. Tunaelewana? Kwa hiyo kama una muda, njoo darasa la live, kwa sababu ukija live itakuwa ni rahisi kukuelekeza ana kwa ana. Sawa, kwa ambao mnahitaji kujua vitu vingi, njoo darasani tutakufundisha. Mimi nakuhakikishia ukitoka hapo hautokuwa tena na dhana ya kuajiriwa. Yaani ni moja kwa moja tu unaenda kufungua saluni yako. Sawa, yaani ni moja kwa moja tu unaanza kusuka wateja wako, sema mimi bwana tena sitaki tena kuajiriwa. Mimi nataka ninanilie na niweze tu kufungua ofisi yangu. Sasa jiulize tu kwa akili za kawaida, unaweza kusuka flat twist kama hii? Utakosa hata wateja watatu kwa mwezi. Dears. Jamani. Okay, tuweni serious kidogo. Sawa? Okay, so sometimes unaweza ukawa ukisuka labda flat twist kama hii haitokei. Either ni kwa sababu unavyo twist au kwa sababu ndo unaanza. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu ni mara ya kwanza, lazima kitu kiwe na tofauti. Sawa? Njoo WhatsApp, lipia 12,000 ni kuunge kwenye grupu, tutafundishana taratibu, tutaelewa na hakuna kitakachoharibika. Mimi nawaambia kila siku mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa hiyo unapokuja kujifunza kwetu hautojutia muda wako. Sorry, okay? Haya, tuendelea kutwist. Twist nywele yako kama hivyo, usiongeze rasta nyingi sana kama zitakushinda nguvu. Yaani usiweke rasta nyingi mno. Sawa sawa. Okay, haya, tutaendelea kama hivi. Tutaendelea ku twist nywele yetu. You see, you see. Kwa hiyo ita take time. Nimeweka video ndefu kwa sababu watu wengi ni beginners, ndio tunaanza, unakuta vitu vingi hatuvijui. Kwa hiyo unakuta nikienda haraka haraka, utakuta mwisho wa siku unatoka umeangalia video unatoka mtupu. Kwa hiyo mimi kuweka video yangu ya taratibu, that means kwamba wewe upate muda mrefu wa kujifunza. Sawa? Tunaelewana? Haya, kwa hiyo tutaendelea kutwist nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Hii tunaita flat twist. Yaani kuna wale ambao mnaelewa ni kitu gani nakimaanisha. Alafu kuna wale ambao ndo tunaanza. Sasa nyinyi ambao tunaanza nikwambie tu hizi nywele ni nzuri, alafu wanaosuka ni watu wachache. Sawa, mimi nimekufundisha kwa upendo jamani, kama ambavyo nimekuonyesha upendo. Make sure kwamba una like, una comment, unalipia 12,000 ya darasa jamani. Una share hii video na watu wengine, una invite watu wengi kwenye hii YouTube channel ya Farida Othman, kwa sababu tunawafundisha kwa upendo, tunawafundisha vizuri, sio tunaelewana, sawa? Yaani hii ni katika channel ambayo ukisema unajifunza kusuka hautotoka mtupu, sawa? Subscribe hii channel utakuja unishukuru hapa. Kwa wale ambao tayari tuna miaka zaidi ya miwili mitatu kwenye hii YouTube channel, nadhani tunaelewana ni kitu gani tunamaanisha. Sawa? Haya.
Baada ya hapo tutafunga. Huko nyuma nilikwambiaje? Nilikwambia hii nywele naiacha, alafu nitakwenda kuambia ni kitu gani nakifanya. So nitakwenda kusuka njia mbili. Si tunasuka flat twist. Eti haya, tunaenda kusuka njia mbili. Kwa hiyo nilikata almost mistari yangu miwili ambayo nitakwenda kuitwist kama hivi ambavyo ninakuelekeza. Sawa sawa, eh? Umeona? Haya. Kwa hiyo kwa wewe ambaye labda unatamani kujua zaidi, unatamani uje live class na unatokea mbali, mimi nikwambie tu hostel zipo kwa wale ambao mnatokea mbali. Alafu uzuri ni kwamba ukikaa hostel usiku pia unapata muda wa kujifunza, tunaingia prepo na tunasoma. Sawa sawa. Kwa hiyo njoo darasani usiku unapata muda wa mazoezi. Ni hostel zetu ni safe, ni nzuri, classic, kwa karibuni sana sana sana. So wakati nasuka hii njia mbili, niwakumbushie tena wale wa online class. Darasa letu la online unalipia shilingi 12,000. Sawa? Ukilipia 12,000 utajifunza, yani kuanzia kwa mfano ukilipia leo 12,000 ni utasoma muda mrefu. Yani njoo WhatsApp, lipia, utakuja unishukuru. Then finally nakwenda kuimalizia nywele yangu, nitaibana, nitaipruni vizuri, alafu mimi nitakwenda kukuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Wale wenzangu wa flat twist nadhani mmenielewa, mmenielewa, mmenielewa tena. So huna haja ya kuendelea kuhangaika hujui ni channel gani sahihi ya kujifunza kusuka. Hii channel ndiyo solution kwako. Njoo nikufundishe, subscribe hapa, hautojutia muda wako. Huna haja ya kuendelea kukaa nyumbani. Okay, you see the final touch. Umeiona hii final look? Jamani, karibuni sana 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 muweze kujifunza nasi. Hautojutia muda wako. Mimi nakukumbusha tu, hakikisha umesubscribe hii channel ya Farida Othman na gusa alama ya kengele.